Naenda kufanya mazoezi kwa ajili ya kuondoa maumivu ya mabega, lakini vile vile shingo na kurekebisha posture kwa wale wenye kibiongo. Nimeshaweka video nyingine, ila hapa nitaenda kuonyesha mazoezi zaidi. Kurekebisha posture, muonekano wako na kuondoa kibiongo kwenye vibiongo. Kwa hiyo zoezi la kwanza ambalo tunaweza kufanya hapa, tunaweza kutumia kiti kama huna puto au puto. Kwa mimi niko na puto hili hapa. Kwa hiyo zoezi la kwanza tunaweza kufanya hapa, tunaweza kutumia hili puto. Kama huna puto, unaweza kutumia kiti, lakini puto linakuwa ni zuri zaidi, ambapo ukiweka puto lako hapo utalishika hivi, alafu utakuja kuinamia namna hii ukiwa umeshikilia na goti, ukiwa umepiga, unainama hivi. Utashikilia hapa kwa muda wa sekunde 30 au hadi dakika 2. Unarudi. Kwa hiyo kama una puto ni kwamba tutatumia kiti chako, kitanda au meza, ambapo nako tutashika hivi, alafu tukija kukaa namna hii. Lakini zoezi lingine ambalo tunaweza kulifanya hapa hapa, tunaweza kutumia hili puto letu kwa ajili ya kurekebisha mgongo, ambako tutakaa namna hii tukiwa tunarudi hivi. Hii ni kwa ajili ya kurekebisha mabega yetu. Lakini kama huna puto, hiyo isikusumbue sana, tunaweza kufanya zoezi lingine kwa tunakuja kulala hapa chali. Ukihitaji hili puto lipo linapatikana, angalia hapo chini kuna kwenye description, kwenye maelezo namaanisha kuna link ya kuweza kununua hili puto. Unaweza kununua, ni rahisi sana, ukanunua kwa unatumia nyumbani kwako. Kwa hiyo hapa tutalala zetu hivi, alafu tutainua miguu kidogo na mikono, tunarudi kama tunaogelea fulani hivi. Lakini kama unakuwa huwezi kuinua miguu, hapa tunaweza kufanya ya mabega peke yake, ambako tunaweza kwenda hivi. Mazoezi haya sio tu kwamba yatakusaidia kurekebisha mabega au kuondoa maumivu ya mabega, lakini vile vile yatakusaidia kutengeneza mkono. Lakini lingine hapa hapa ambapo tunaweza kwenda ni kwamba tutakaa hivi, tukiwa tumekaa hivi, kisha tutaweka goti letu moja namna hii. Kaa hivi, shika hivi, tunaweza kwenda kulala namna hii. Vile vile tunaweza kufanya zoezi hili ambapo aidha unaweza ukawa umekaa au unaweza ukawa umesimama, ambapo tutazungusha mabega kutoka mbele kurudi nyuma. Tutaenda mara 5 au mara 10, alafu unarudisha kurudi nyuma kwenda mbele, kurudi nyuma kwenda mbele. Lakini vile vile tunaweza kwenda namna hii ambako tutakuwa tunashika hivi, kijaribu kuvuta kuja hivi na unavuta kuja hivi. Hapa tunajaribu kurekebisha mabega, lakini vile vile shingo na kunyoosha mgongo wetu. Vile vile tunaweza kwenda namna hii. Hapo unaweza ukabeba vyuma kama unaweza. Lakini vile vile kwa ajili ya kuondoa maumivu ya mabega tunaweza kutumia hiki kifaa pia. Kama hauna tunaweza kutumia maji ya mabarafu, unaweka barafu linaganda, alafu Unaweka mgongoni kwako unailalia. Chukua chupa ya maji igandishe, ligande kabisa lile barafu. Kwa hiyo hapa tunaweza kurekebisha mabega kwa kulala kuanzia hapa. Tutalala kuanzia hapa kuja hapa kidogo. Mikono tunaipeleka nyuma, tusibane sana hapa kwa sababu unaweza kuumiza mbavu za huku. Tutaenda hapa kidogo. Lakini vile vile tunaweza kufanya massage. Tunaweza kufanya massage kwenye shingo. Tunaweza kufanya massage kwenye shingo kwa kuja kwa kushika huku hapa, kuja kuanzia hapa, kufanya massage kuja huku. Kwa hiyo unaweza kutafuta mtu wa kufanyia massage kidogo, lakini vile vile unaweza kujifanyia. Kuna vifaa tofauti tofauti unaweza kuvitumia kufanyia massage. Kwa hiyo hayo ni mazoezi machache ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya kurekebisha mabega, kuondoa maumivu ya mabega, lakini vile vile kutengeneza posta yako, hasa kwa wale wenye shida ya kibiongo au maumivu ya shingo au maumivu ya juu ya mgongo. Nawashukuru sana kwa kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe, kufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. Kwa wale mnaotaka kufanya mazoezi na mimi, napatikana Dar es Salaam, Bunju B, Soko Jipya. Nawapenda sana jamani, angalia video nyingine hiyo inayofuata. Ukihitaji vifaa hivi basi angalia hapo kwenye maelezo chini kuna link unaweza kwenda ukavinunua au ukanitumia kwa hiyo namba unaiona hapo. Asante sana.